Nachotaka kuzungumza hapa ni kuondoa huo msongo wa mawazo. Hata watoto wetu tunapoambia wakae nyumbani, wamerudi kutoka vyuoni, kutoka UDOM, kutoka mavyuo vikuu hapa Tanzania, vyuo vingi, wengine wametoka vyuo vya nje, na unawaambia wakae nyumbani, wanaona kama wako Segerea sijui, wanaona kama wako magereza sijui. Lakini nataka nikuambie, nyumbani kumebeba hatima yako. Nilishangaa sana, na nataka nikuambie kila kitu ni nyumbani. Hata serikali imeshindwa control death, serikali nyingi zilizoendelea. Hapa kwetu namshukuru Mungu, neema ya Mungu inatufunika, ni damu ya Yesu inatufunika. Hatuna hata ujanja, tunanawa mikono, tunajaribu kutumia hizo kanuni za afya na kufuata sheria na miongozo tuliopewa. Na hata leo ninahutubia kupitia satellite na kuhubiri kupitia satellite, lakini si hivi kwa sababu wenzetu wameendelea kuliko sisi na wamekufa sana kuliko sisi. Sisi tunasema ni neema ya Mungu tu. Bwana asifiwe. Ni neema ya Mungu na tusiache kuomba. Sasa unaweza ukavunjika moyo kwa jinsi ya kawaida na ukaona ya kwamba Mungu wako amekuacha na ukapita kwenye kipindi ambacho una manunguniko. Lakini ningetaka nikuambie hii ni fursa. Hakikisha muda huu ambao unakaa nyumbani, kama kuna utasa wa muda mrefu ambao umetembea nao, mwambie Mungu kwenye maombi yako ya faragha ni wakati wa ukomo wa huu utasa. Kama kuna kipindi ambacho umetembea nacho cha manyanyaso, cha kushuka moyo, cha kuvunjika moyo, wakati huu wa kukaa nyumbani, kabla haujaondolewa, hakikisha ya kwamba umepata nafasi ya kuomba. Na mimi nataka nikuambie, tumia kila changamoto unayoipata kwenye maisha, igeuze kuwa fursa. Badala ya kujisikia kwamba mimi nakaa tu nyumbani, geuza, hii ni fursa. Kukaa nyumbani, hii ni fursa ambayo Mungu amekupa, na sio gereza, sio Segerea, sio mahali pa ukiwa. Nyumbani pana maana kubwa.